Naam, tumezunguka katika mabanda mengi sana katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja, lakini tumebahatika kufika kwenye banda ambalo hapo utafahamu vitu vingi sana kutoka kwenye banda hili. Brother, mambo vipi?
Safi kabisa.
Heshima yako kwanza.
Salama.
Una suti kubwa, lazima tuogope bwana.
Hamna kawaida.
Bwana, wengi wanakisikia kitu kinaitwa Global Education Link. Nyinyi hasa ni wakina nani?
Sisi ni mawakala wa vyuo vikuu vya nje ya nchi. Kimsingi tunahusika na kupeleka wanafunzi kusoma vyuo vikuu vya nje ya nchi. Kimsingi kwa ufupi ni hivyo, lakini pia huu ni mwaka wetu wa 12 kwenye hii biashara, kwenye hii industry kama kampuni, na tumeweza kutoa zaidi ya wanafunzi 3,000 au na kwenda kusoma nje ya nchi, na wamerudi ndani ya nchi kulitumikia taifa lao na wanaendelea vizuri.
Labda kabla haijaanzishwa kitu kinaitwa Global Education Link, kuna kitu gani ambacho mlikiona ambacho kilikuwa kinapwaya kabla ya hii Global Education Link haijawepo, mkaona mje mkifanye ili kuondoa ile gap ambalo lilikuwepo?
Tuliona actually ni gap. Kuna gap kubwa sana, na watu tuwafungue Watanzania fikra ya kwamba tuna system ya elimu ya hapa kwetu, lakini kwa nini tusipate knowledge na akili zaidi kutoka nje? Tuige vya nje tulete ndani. Kuna nchi baadhi ambazo zimetuzidi sisi. Kwa nini tusipeleke wanafunzi wetu wakasome ili waje kulitumikia taifa lao? Kwa hiyo lilikuwa ni wazo la msingi ambalo sasa hivi ndo tunaliimplement, na tunashukuru Mungu kwamba tunaenda vizuri na wanafunzi wengi sana tunawapeleka nje, tumeaminika zaidi. Hata kwenye speech ya Waziri Mkuu tunashukuru ameturecognize. Tumepeleka wanafunzi wengi sana nje na wamerudi kulitumikia taifa lao kwa kiasi kikubwa sana. Hilo ni jambo ambalo sisi tunajivunia sana kama Global Education Link.
Wengi wanaposikia elimu ya nje ya nchi wanaenda moja kwa moja kwenye ada. Wanawaza sana hicho kitu. Labda ada za huko ni affordable kwa mtu yoyote, Mtanzania yote kuweza ku afford kwenda kusoma huko nje, na zikoje labda kwa kifupi?
Yeah, ada ni affordable sana. Ni kwamba kuna gap of knowledge, kwamba kuna taarifa kamili au halisi kuwafikia watu imekuwa nafikiri ni changamoto. Watu hawana ufahamu halisi. Kwa hiyo wamebaki wanahisi kwamba okay, wanafunzi ambao labda wana hali fulani ya maisha basi wasome Tanzania, wanafunzi wenye hali fulani ya maisha ya juu kidogo basi wasome nje, lakini sivyo. Tumepeleka watoto wengi sana, wengine ambao uwezo ni mdogo, lakini pia sisi tuna product mbalimbali. Sio tu basi uende kwamba kuna muda labda mzazi anakosa pesa ya kumpeleka mtoto nje kwa mara moja. Tuna kitengo cha mikopo sisi kama Global Education Link, na mikopo yetu sisi haina riba. Yaani umekopa milioni 5 utarejesha milioni 5 hiyo hiyo, haina riba, ili tu tuweze kuwapeleka wanafunzi wetu wengi wakasome nje, warudi na maarifa hapa kwetu. Kwa tuna vitu vingi ambavyo tunavifanya ndani ya Global Education Link kama hivyo.
Global Education Link na vyuo vya nje ambapo mnawapeleka wanafunzi, kuna connection yoyote ambayo mmeweka labda chuo fulani na chuo fulani, ama mwanafunzi akisema mimi nataka kusoma kwenda kusoma chuo fulani mnampeleka, ama kuna vyuo ambavyo nyinyi mnadili navyo kuwapeleka wanafunzi?
Tuna vyuo ambavyo tunadili navyo kuwapeleka wanafunzi nje kusoma, lakini vile vile tunaangalia pia na hitaji la mtoto. Unajua kuna kitu kimoja ambacho pia wazazi naweza nikasema kwa namna moja au nyingine wanakosea sometimes, kwamba unakuta kuna hitaji la mtoto, anapenda kusoma labda engineering, lakini mzazi anataka akasome mass communication. Hapo kidogo kunakuwa kuna challenge, lakini ukiwaweka pamoja ukawaeleza, tuna kitengo pia cha guidance and counseling. Kabla ya mtoto anapofika kwetu tunamcancel kwanza. Tunapenda pia kukutana pia na mzazi, tumcancel pia, tuone wanakaa kwenye common understanding moja, kwenye kitu kimoja kwanza, ili mtoto anapoenda kusoma, kwa sababu tunaamini mtoto anasoma kwa maisha yake yeye pia. Lakini kuna baadhi ya wazazi unakuta anamlazimisha mtoto kwenda kusoma kitu ambacho mtoto hataki kusoma, anaenda kule ni kwamba anachezea pesa tu ya mzazi pia. Ndio maana sisi baada ya kugundua pia hilo, tukaona tuanzishe department ya monitoring sasa. Department ya monitoring kazi yake ni kwamba tuliona okay, watoto wanaenda wanasoma, lakini unakuta mtoto haingii darasani, anaenda haingii darasani, anakaa anacheza. Umeona, nani anamfuatilia huyu mtoto? Mzazi yuko Tanzania huku labda. Kwa hiyo hakuna mtu wa kumfuatilia. Tukaona tuanzishe hii department ya monitoring, itatusaidia kwenye attendance ya mtoto, tutaiona na ndio kazi yetu. Tutaona vile vile mitihani amefanya, amefaulu kwa kiasi gani, tutashare na mzazi. Mzazi anakuwa anapata weekly au daily report ya mtoto wake akiwa nje anasoma. Kwa hiyo mzazi wala asisite kumleta mtoto Global Education Link, tumpeleke kusoma nje, kwa sababu tunamhakikishia kuanzia anaondoka Tunamprosesia kuanzia passport, visa, kila kitu mpaka anaondoka. Tunamsindikiza mtoto wake mpaka chuoni. Tunahakikisha amefanya registration chuo, tunahakikisha accommodation yake iko sawa, anasoma mtoto, na tunahakikisha attendance na mitihani yake anafanya kwa wakati unaotakiwa. Na akirudi pia Tanzania, amemaliza chuo sasa, what next? Wazazi wengi pia wanasahau hilo. Mtoto kasoma kafaulu vizuri, lakini karudi Tanzania hana ajira, hana chochote kile, anaanza sasa kuskuti na cheti. Sisi tukasema hapana, akirudi tutafanyia graduation ambayo tutaifanya tarehe 11 mwezi wa 8 pale Mlimani City kuanzia saa 4 mpaka saa 10 mpaka saa 9:30 jioni. Tunafanyia graduation ambayo sio graduation tu ya kusherehekea ambazo tumezizoea sisi. Sisi tunawakutanisha na wadau, tunawakutanisha na investors, tunawakutanisha na employers, walete nao idea zao, tuone tunawasaidiaje kwenye swala la ajira. Wengine wamesoma biashara, wanajitegemea, wanaweza kuandika very good business proposals, waandike business proposal. Saizi kwenye website yetu wanapandisha business proposal watoto na CV zao waliopitia Global Education Link, lakini wanapandisha CV zao, wanapandisha business proposal zao. Tunashukuru wadau ambao tumeshashirikiana nao na investors baadhi ambao watakuwepo pia siku ya mahafali hayo, wamekubali kufinance zile business proposal, the best business proposals, lakini sio zote, the best business proposals. Kwa hiyo sisi tunawaandaa wanafunzi waumize vichwa, waandike vitu kweli, miradi wailete, tutaifinance kupitia Global Education Link na hawa wadau ambao tunakutana nao. Kwa hiyo wataweza sasa kuanzisha biashara zao wenyewe. Kama umesoma biashara na unajiamini na umefaulu vizuri, why don't you start your own business? Anzisha biashara yako mwenyewe, isimamie, fanikiwa. Sisi kufanikiwa kwako ndio sisi tunafurahi, kwa sababu tunajua lile lengo letu limetimia la kukupeleka usome kama Mtanzania kupitia Global Education Link, lakini urudi ndani ya nchi yetu ulitumikie taifa lako, ukuze uchumi.
Okay, nimekuelewa vizuri. Uchumi wa Tanzania na uchumi wa mnapopeleka wanafunzi umetofautiana kidogo. Uchumi wa kule uko juu. Idadi ya wao mnaowapeleka ndio idadi ya wanaorudi ama wengi wanabaki kule kule, wanarudi wachache?
Sisi kwa kweli tunahakikisha sana, kwa sababu ya opportunity ambazo tunazitengeneza hapa kwetu, ndio maana wanafunzi wetu wanarudi. Kwa nini? Kwa sababu kwa nini wabaki kama opportunity za kukaa nyumbani zipo na ziko vizuri, wana uhakika wa kupata maybe internships kwanza, at least basi wanapata internship. Baadhi ya employers ambao tumeshafanya nao mazungumzo wanasubiri watoto waje siku ya mahafali. Kuna baadhi pale wataondoka na kazi, baadhi wanaondoka na kazi. Kwa nini abaki kule alone? Anarudi huku, anakaa na familia yake pia, anaendeleza maisha yake huku. The best tutawapa awadi, tutawapa zawadi, lakini pia watakuwa na opportunity za kazi, watakuwa na opportunity za internship. Internship inamsaidia mtoto anapomaliza kule, at least akija anaanza kujifunza sasa kazi, anaanza kujifunza na gain experience, kwa sababu sasa hivi popote uta apply kazi utaona kwenye zile description labda experience 1 year, 2 years, hana, ndo ametoka kutoka chuo. Kwa hiyo moja kwa moja sisi tumeliona hiyo kwamba ni chance. Kwa nini watoto wasije tukawatafutia sehemu wakakaa kwenye internship, wakafanya internships, na kwenye internship actually kama una perform utaonekana tu na ni easy sana kupata ajira pia. Kwa hiyo tumeona at least tuanzie hapo. Baadhi watapata employment, baadhi watapata internships, baadhi watapata business zao, wataanzisha biashara zao waweze kuendelea, lakini yote ni kupitia sisi Global Education Link.
Asante sana bro.
Asante.
Tayari by the message.
So, Edwin George ni Head of Monitoring Department.
Mimi kesho niko hapa.
Asante sana, karibu sana.